Elisha Nataka muangalie chakula kizuri. Mambo yote ambayo mtu mgeni wa Simba alikuwa anapaswa kuangalia, basi yule mama alikuwa akimwangalia Elisha, alikuwa anasemaje kabisa. Sasa tunaona Elisha anamuuliza Gehazi kwamba tunavyomwona juu ya huyu mama, kwa sababu mama alikuwa mwema sana kwetu, tuachilie baraka
Mwenyekiti, ulivyoingia hapa mashabiki wa Yanga wamekupokea wakikuimbia baba baba baba. Tuambie unajisikiaje kwa hilo?
Nasikia furaha kwa sababu inaonyesha ni imani ambayo wanayo wapenzi wa Yanga na wanachama wa Yanga kwa uongozi wangu mimi na kamati ya utendaji na kamati ndogo ndogo kama tumeziteua.
gani kwake? Zile ni baraka ambazo zilikuwa zinatoka kwenye kinywa cha Elisha kumwombea yule mama, ambazo Elisha akizitamka mbingu zinaachilia.
Sasa hivi tumeshateua kamati tatu: kamati ya fedha na mipango, kamati ya usajili, kamati ya mashindano, kamati ya nne tumechagua juzi ya nidhamu na sheria.
Another connection. Elisha anatakiwa tu kujitamka, anatakiwa kujisikiliza, anatakiwa kuzitamka, mbingu ziachilie, kwa sababu tayari Elisha yuko certified
Kwa hiyo inaonyesha ni imani ambayo wanachama na wapenzi wa Yanga wanayo kwangu na kamati yangu.
Timu imefuzu kutoka hatua ya awali kwenda hatua ya kwanza, ukiwa mwenyekiti wa Yanga unasemaje kwa hilo?
kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Tayari amejengwa muhuri ya kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Hivyo lolote analolitamka mbingu zinafanya sawa sawa na kile ambacho Elisha amekitamka.
Ni jambo la furaha kwa sababu kubwa tatu. La kwanza, hii ni timu ni mpya na mimi ni mwalimu miaka 40 sasa, ni kocha mwenye ngazi ya juu.
Sasa tunajifunza nini pia hapa? Tunajifunza kwamba ni vyema sana kutenda mema kwa watumishi wa Mungu.
Haiwezekani ukajenga timu kwa miezi miwili. Kwa hiyo tulikuwa na mazingira magumu, kwa sababu kwa kawaida mashindano haya ya CAF yalikuwa yanafuata baada ya ligi kuwa imeshaanza.
Ni vyema sana kusimama na watumishi wa Mungu, kwa sababu mtumishi wa Mungu anaweza kutamkia zile baraka.
Ukishaanza ligi mechi 4 5, tayari mwalimu anakuwa na uwezo kujua nani anacheza na nani au huyu ana kasoro ipi.
Zile zinazokujilia wewe ni baraka ambazo zimetoka moja kwa moja kwa Mungu, hazina kipingamizi chochote.
Lakini safari hii kibao kimegeuka, tumeanza mchezo wa CAF bila maandalizi kamili.
Ni baraka kwa sababu mtumishi wa Bwana amesema zikukujie.
Kwa hiyo niseme tu kwamba nawashukuru wachezaji na benchi la ufundi na viongozi wote ambao waliongoza na timu kule wapi Botswana, wamefanya kazi kubwa, na hii ni heshima kwa klabu na wanachama wa Yanga.
Sasa mtu anaweza akauliza, sasa inamaanisha mimi sizipe zile baraka nikaziomba tu? Sikiliza, ziko baraka ambazo zinaachiliwa kwa mtumishi. Huyu mama yamkini aliomba kwa miaka yote,
Umeridhishwa na kiwango cha wachezaji kwa maana ya timu?
Kwa maana ya timu sasa, nataka niongee kama mwalimu, sio kama mwenyekiti.
aliomba mpaka
Bado kuna matatizo ya kiufundi, na kwa bahati nzuri walimu wote wawili wananielewa.
aliwa-accommodate, yani aliwatunza hawa kina Elisha. Haimaanishi kwamba alikuwa hana hofu ya Mungu, kwa sababu anamwambia mume wake kwamba hawa watu ni watakatifu wa Mungu, tuwatengenezee nyumba na tuwajengee nyumba hapa kwa muda, kwa sababu ni watumishi wa Mungu.
Kwa hiyo hata pale Arusha mechi ile ya FC Leopards, kama uliangalia kwenye TV, baada ya kufunga goli mimi sikushangilia, kwa sababu niliona kuna mapungufu ya mambo mengi ambayo yatakuwa yafanyiwe kazi. Na wakati wa mapumziko niliandika makosa ya timu niliyoyaona ya mchezaji mmoja mmoja na eneo, na nikawapa walimu wakakubaliana na ambayo nilikuwa nimeyasema.
Kwa inamaanisha huyu mama kama kuomba alikuwa anaomba, sio kwamba alikuwa haombi, alikuwa anaomba sana, na yamkini ilikuwa ni kimya kwa muda mrefu kwamba apate mume, apate mtoto, lakini hakupata kwa maombi yake.
Kwa hiyo kiufundi bado, lakini nadhani na imani tutafika, kwa sababu cha kwanza muhimu ni ile dhamira ya wachezaji wanayo.
Kuna vitu ambavyo mtumishi wa Mungu anakutamkia vinatokea, vile vitu ambavyo yamkini wewe umeng'ang'ana navyo kwa muda mrefu, unanyenyekea.
Kwa hiyo sasa mambo mengine yatafuata. Kwa hiyo mimi na imani kwamba tutafika, lakini bado mwanzo ni mgumu.
Mtumishi wa Mungu akija akiachilia ile baraka, Mungu anasema sasa
Kwa kuandika makosa ya wachezaji na kuwapa mwalimu, hauoni kama italeta mgongano wa kimaslahi kwamba unawaingilia walimu?
Kumbuka, angalia kuanzia mwanzo wa kitabu cha Samueli kuja huku mbele, utakuta Mungu anasema ninafanya haya mambo kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi.
Hapana, kwa bahati nzuri wao wanajua mimi ni mwalimu mwenzao, tunaongea mambo mengi tu ya ufundi. Kwa hiyo ni moja ya maeneo ya ushirikiano, kwa sababu wao wanafundisha, wanapanga program, hawaingiliwi.
Mtumishi wangu Daudi, ninayafanya haya kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi. Ukija ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza, wa Pili, utakuta Mungu anaongea, anafanya vitu kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu.
Sasa mimi kama mwalimu siwezi kubakia tu hata kama nimeona kitu, na nikiona simwambii mchezaji, naambia wao kama mimi nimeona hiki, nimeona kile, nimeona kile, wanafanyia kazi.
Kumbe kuna vitu ambavyo mtu mwingine akiomba haviwezi kuachiliwa, lakini baraka za mtumishi
Yote kwa yote, mwenyekiti, uso kwa uso na Zesco kwenye hatua ya kwanza, mnajipangaje?
wa Mungu zinamkujia sawa sawa na vile ambavyo Mungu alikuwa akiachilia baraka kwa ajili ya mtumishi wake Daudi.
Mechi ya Zesco itakuwa ni ngumu kwa sababu unaangalia, hatujui timu ambayo alicheza nayo, lakini kuwa na uwiano magoli 5-0 tayari huo ni ujumbe kwetu, na imani kwamba tukifanya maandalizi ya kutosha na benchi la ufundi wakafanyia kazi makosa ambayo anayaona na wachezaji wenyewe wakiwa wameamua, tunaweza tukapita.
Kwa hiyo ni vyema sana kutenda mema kwa watumishi wa Mungu. Ni vyema sana kusimama na watumishi wa Mungu, kwa sababu kuna baraka mtumishi anaposema barikiwa sana, watu wengi wanaweza wakaona ukimfanyia jambo lolote huwa anasema barikiwa sana.
Uwepo wa Lwandamina ndani ya Zesco unaweza kawa ni hasara kwa Yanga.
Lile neno limebeba uzito wa tani na tani katika ulimwengu wa roho.
Sio hasara kwa sababu timu imebadilika.
Sio kitu chepesi kama mtu anaweza akachukua, naweza nikakuandikia hivyo chepesi, lakini kimebeba nguvu ya kawaida kwa sababu mtu anabarikiwa, katika ulimwengu wa roho nini huwa kinatokea kwake.
Nadhani atamkuta pale Bayondan labda watu wawili waliofundisha, kwa hiyo ni timu mpya. Kwa hiyo atakuwa na wakati mgumu, kwa sababu hata kama Msoko aliotoka juzi, ambaye toka juzi kwenye klabu, atakuta sura nyingine ambazo yeye hazijui. Kwa bado na wenyewe wana wakati mgumu kupambana sisi.
Kwa ni vyema sana kutenda yaliyo mema, ni vyema sana kusimama na mtumishi, ni vyema sana kumbariki
Yote kwa yote, malengo ya Yanga kwenye michuano ya kimataifa msimu huu ni yepi?
Sisi tuna we are always aiming high.
mtumishi. Watu wengi hawajajua siri ya kumbariki mtumishi.
Kila mara tunaangalia mambo masuala ya mbali na tuna imani kwamba tutafika.
Huyu mama aligundua siri ya kumbariki mtumishi, ndio maana akamtendea lile mema.
Kwa bahati mbaya kama itatokea tumepoteza kwenye hii klabu bingwa Afrika, tutaangukia kwenye kombe la shirikisho.
Lakini kuna watu ambao hawajuagi hata siri ya kubarikiwa, hawajuagi hata siri ya kumbariki mtumishi.
Kwa hiyo bado vijana wana nafasi na bado kama wana Yanga wana nafasi ya kucheza kimataifa kwa mechi tatu nne zijazo.
Yaani yeye anadhani ya kwamba injili inatolewa bure, basi anapokea tu bure, anasema ni ya bure,
Hongereni sana.
Asante sana.
anapokea bure.
Ndiyo ya.